CARTEL TV tumepatana na Filipo, atajiintroduce. Huyu ni aspirant Busali Ward, Sabatia constituency 2027, anamezea mate kiti ya Busali Ward. Filipo, unaweza jisema wewe ni nani kwa watazamaji na matarajio yako ni gani katika uchaguzi mkuu?
Asante sana CARTEL TV, nawashukuru tena, mmenitembelea tena nyumbani, karibuni sana. Kwa majina naitwa Philip Mudida. Mimi ndio nataka kiti, naomba kiti ya Busali West, na matarajio yangu ni kubwa, ni kubwa, na nimejipanga na tutafanya kazi pamoja na wananchi wote wa Busali Ward.
And why you? Mbona wewe na si ule amekalia kiti? Mbona unataka kunyang'anya mama kiti yake? Na mama anafanya kazi.
Mambo ya Busali, wacha nianze hivi. Mimi nimezaliwa hapa na Busali mahali imefika, mama hajafanya kazi.
Yes. Yes.
Ukiangalia barabara zetu haziko salama. Ukiangalia mambo ya sports, sports imekwisha. Ukiangalia hata mambo ya boxing, michezo hakuna. Hata zamani nakumbuka tukiwa wadogo, kuna timu yetu ilikuwa inaitwa KCC United. Timu kama hizo zilipotea. Ukiangalia vijana wetu hawana kazi. Vijana mpaka sasa wameishia kuishia kwa mihadarati. Si kupenda kwao, ni watu vijana wakipangwa mambo itakuwa sawa sawa. So siwezi nikapatia mama 100 kwa 100, kuna mahali bado hajafanya kazi. Asante.
Na wewe uko na mpango gani kwa watu wa Busali Ward, Busali West? Na uko mrengo gani ya kisiasa?
Mipango. Asante sana ndugu yangu. Mipango ni mingi. Mipango ni mingi. Ndataja kama tatu. Mpango ya kwanza, niko na marafiki. Niko na marafiki zangu wengi sana. Wale wanataka kusimama kubadilisha Busali. Niko na marafiki wa kwanza ni mambo ya ukulima. Tuko na ukulima ya kisasa. Tunataka tulete Busali Ward. Kuna vile tulikuja wakapima mchanga. Siwezi nikasema ni ukulima gani, mwenzangu anaweza pita na hiyo maneno. So kuna ukulima tutapanga nao watu wa Busali. Na namba 2 michezo. Alafu namba 3 ile tuko nayo kabisa ni vile vijana wetu watapata ajira. Ajira ya Busali iko chini sana. Asante ndugu yangu.
Na kulingana na siasa za nchi, uko mrengo gani?
Mimi nasimama na chama ya Safina.
Aha.
Nasimama na chama ya Safina, rafiki yangu Jimmy Wanjigi kama president wangu na president mtarajiwa wa hii nchi. So mimi ndasimama na Safina Party. Na tuko na mipango. Tuko na mipango na chama yetu. Na mimi naweza omba kila mtu akuje. Jimmy Wanjigi ni mzee, ataongoza hii nchi na tunajua. So mimi nasimama na Safina Party, hiyo ndio nakuja nao Busali, na nadhani watu wataipokea.
Ujumbe wako kwa Wakenya kabla tumefika tamati, ujumbe wako kwa Wakenya na wana Busali Ward na watu ya Sabatia ni gani? Tukitamatisha hii mjadala.
Ujumbe wangu ni kwanza kwa wanasiasa wale wanataka viti. Wacheni tukue na siasa ya amani, tusikuwe na siasa ya chuki, tupendane. Nini lengo letu wote sisi ni kufanyia wananchi kazi. Kama utachaguliwa, usiangalie ni mrengo gani, chagua mtu. Chagua ule mtu unaona huyu atafanya kazi. So mimi langu ni kusema tukufanye kazi, siasa ya amani na tupendane na tupende wananchi wetu, wale wote watatuchagua. Mimi nikichaguliwa nitafanyia watu wa Busali kazi. Mama akipita tutaungana na yeye na tufanye kazi pamoja. So mimi sina shida, upendo ikue. Na la mwisho, nchi yetu ya Kenya ni yetu sisi wote. Tukichafua hii nchi hakuna mahali tutaenda.
Siasa itakuja itaenda, sisi tunabaki wale wale. So lengo kubwa tukuwe na amani. Na kitu ingine ndugu yangu, mimi naomba kiti ya chini. Labda ulikuwa unataka uko na rais wako ama uko na yule mwenye unapenda, mimi siko huko. We nipatie tu kiti ya hapa chini, alafu pale juu mahali utaona unataka kuenda, hakuna pingamizi yoyote. So sina mengi, watu wa Busali nawapenda sana.
Asante sana. Imekuwa ni semi za Philip Mudida ambaye anamezea mate kiti ya Busali West, kiti ya Busali West ambayo iko Sabatia constituency, Vihiga County.
Yes. Yes.
Hii ni taswira ya CARTEL TV, siasa za mashinani.
Asante.
Asante.
Thank you.